Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Hii hapa ni Bongo Plus Trending. Mimi naitwa Lee CK, your daily host, na nimekuletea story kutokea pale nchini South Africa ambapo kuna story inaendelea sasa hivi ambayo inafurahisha kinoma noma, baada ya vijana watatu ambao ni wawindaji kuweza kumwona simba aliyelala katika kichaka kimoja kwa siku 3. Wakajua bwana yule simba atakuwa amekufa. Waliogopa kumsogelea kwa hizo siku mbili kwa kuhofia labda alikuwa amelala tu. So siku ya tatu walimsogelea na kuweza kutaka kutimiza adhma yao ya kuchukua labda meno lakini pia kucha za simba na kumchuna ngozi. Sasa unaambiwa baada ya kumsogelea yule simba, simba alipiga kelele kali sana, yani kelele fulani ya kuonyesha kwanza ana njaa kali. Kwa hiyo kitu kilichofuata baada ya kuchuna ngozi vijana wakaanza kukimbizwa. Kwa hiyo vijana hawakuweza kutimiza kile kitu ambacho walidhamiria kukifanya. Simba yule aliwakimbiza kinoma noma, na gazeti la Drum kutokea nchini South Africa limethibitisha hilo baada ya kusema kwamba simba huyo anazua taharuki baada ya kupotelea katika hicho kijiji kimoja ambacho kinapatikana huko, na kusema kwamba hajafahamika yuko sehemu gani. Inasemekana kwamba simba huyo alipigwa sindano za kumfanya aweze kulala kwa siku 3 ili wanasayansi waweze kufanya majaribio na kitu ambacho walikuwa wanataka kumjaribia simba yule pale, lakini unaambia ikawa vice versa. Kwa hao vijana wamepata taabu kama hiyo hapo. Lakini pia baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba wanashindwa kufanya kazi zao sasa hivi kutokana na uoga wa kutokufahamu simba yule yuko sehemu gani, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaonekana. Tutakuletea taarifa nyingi zaidi ambazo zinaletwa kupitia hii story kutokea pale nchini South Africa. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV kwa habari, burudani na michezo. Mimi naitwa Lil CK, Instagram natumia Lil CK. Thank you for your time.